Mimi nimependa utaratibu wao. Unajua utaratibu wao ndo unatengeneza structure nzima, picha nzima, dhima ya wapi watu wanatoka, wapi wanaelekea, kitu bora kiweje. Mimi nimependa utaratibu huo, ingawa sikupenda mambo yaliyokuwa yanafanyaje yanatokea.
Sawa.
Najua kitu kimoja, labda tuongee ukweli. Ukitaka kuwa baba bora, ni lazima uangalie jinsi gani unaweza ukahandle situation ngumu na nyepesi, hali mbaya na hali nzuri.
Na nyepesi. Na hali nzuri.
Baba bora ni yule anayepokea changamoto na kutoa faraja. Unajua mwanaume ndio mtu pekee anaweza akampambania mama, watoto, familia ya mkewe, familia ya kwake, na bado asisemwe popote na akaonyesha tabasamu.
Familia, yeah. Ya, ni kweli.
Baba ndo kiumbe pekee anaweza kuigharamikia familia kwa gharama yoyote na watoto wakaimba nani kama mama, na wala asionyeshe ameumia.
Na ni kweli.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Sasa alichokuwa anakifanya mgombea alikuwa yuko sawa, ila hakupaswa kusema madhaifu ya ndani.
Ndio. Ah, yani unajua unachozungumza wewe ni sawa. Lakini sasa kuna muda mwingine mimi nasemaga, na ndio maana kuna kipindi fulani hivi mheshimiwa alikuwa na wale mheshimiwa aliyepita alikuwa anaadhibu watu barabarani barabarani hivi, unakuta kamuita kiongozi hapo aje akamzingua
Hapo nasema Magu sasa.
Magu. Sasa unajua nilikuwa najiulizaga sana kwa nini anafanya vile, lakini baadaye nimekuja kugundua hata mtoto wako ukiwa na watoto zaidi ya mmoja akiwa anakosea, ukimchapa ndani, wale wengine hawajui maumivu wanayoyapata, ila ukimchapa hapa, hata yule mwingine wa pembeni kabla hajafanya kosa anajua kabisa nikifanya vile lazima nifanye kama yule.
Ndio. Ndio. Sasa mimi nakuelewa na mfano wako uliozungumza uko sawa, lakini mfano wako tofauti na kile kinachoendelea.
Mm. Ndio. Na
Yule alikuwa anaongea generally kilichotokea kwenye familia au vinavyofanyika kwenye familia.
mm.
Ni mtu ambaye anajua nini kinafanyika ndani ya familia, lakini yeye ni founder kwenye ile familia, na kuna baadhi ya vitu vingi ameshiriki kuvitengeneza kwenye familia ambao sasa hivi ni vibaya.
Kinafanyika eh.
Sijui unanielewa? Kuna mawili, inawezekana kiongozi wa familia alikuwa na power kubwa ya kuimpress yeye afanye vitu ambavyo havitaki, lakini je, hivi ulivyoviongea sasa, maana sasa kuna Waluguru wanasema usinene ukamala, hivi ulivyovitengeneza sasa hivi tunavitazama vipi?
Nakuelewa. Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa sababu moja, nikwambie kitu kimoja. Unajua gharama za uendeshaji kitu inategemea na mtu msimamizi.
Mm.
Hicho ndo kitu lazima ukiangalie, kwa sababu ukisema tu kwa sababu ya maneno, ushabiki na watu waliokuzunguka, kwa sababu tunataka taswira mpya.
Mm. Ndio.
Unakumbuka uchaguzi wa 2020
Naukumbuka.
2020, unakumbuka 2020 ili tena sio 2020 bwana, 2015,
Eh. Tena sio 2020, ah, 2015, 2015, ya.
2015, si ndio? 2015 ile ilifikia stage raia wakawa wanatamani kuchagua hata likiwekwa jiwe, ndo madereva bodaboda wakawa madiwani, kama unakumbukia hapo, watu wa vijiweni wakawa madiwani, kwa sababu ilifikia stage.
Eh. Yeah. Nakumbuka.
Lakini aya, tulimkomoa ile, tulimkomoa nani?
Ah, unajua ile haikuwa kitu kibaya.
Kibaya.
Ngoja nikwambie.
Nakwambia kibaya kwa sababu tuliwaweka watu ambao hawana nyadhifa kwa sababu ya maumivu tuliojijengea.
Ehe.
Tulishindwa kuangalia mtu sahihi ni yupi.
Sawa.
Kama tungekuwa tuna uwezo wa kugombania kusema bwana, sikiliza, kuna mtu alifanya 1 2 3 4 5, tunamhitaji mtu fulani, ilikuwa inawezekana.
Eh. Ndo maana mi naona ile ilikuwa sawa kwa sababu gani? Hata mheshimiwa sasa alivyoingia, badala ya kupata nafasi ile chupu chupu, anakuja kuingia, akaona kabisa kwamba kumbe wabongo wameshachoka. Wabongo kweli wanataka mabadiliko, hata wewe, yani hata ukiweka jiwe walikuwa wanaweza kuchagua jiwe. Kwa mwisho wa siku alipoingia akaona mimi natakiwa niwe mabadiliko sasa, niwaonyeshe hao kwamba yaani kuna mimi ni mtu. Na kweli kafanya hivyo ndani ya muda wake mfupi. Baadaye nani alikuwa anasikia tena? Haya, ilipofika 2020 mbona issue ilikuwa ndogo, akatoboa yani ametoboa mbali.
Kuna ila mimi naona tunakuelekea ni pazuri.
Tunakoelekea ni pazuri kwa sababu najua mimi naona upinzani upo kwa ajili ya kuhakikisha serikali kuu inafanya vitu vizuri na vinavyotakiwa, ila kinachonivuruga ukiangalia sera ama ukiangalia mwenendo ama ukiangalia mazungumzo yao makubwa, ni mazungumzo ya mtu mmoja mmoja ambaye naye ana itikadi. Hapo ndo mimi kitu kinachonichanganya.
Mimi ninachoona, umeona yani wale issue ambayo kuwa na mazungumzo ya mtu mmoja mmoja ni kwa sababu tu ya kama hivyo wenyewe wanakusema labda ndani ya chama chao labda kuna watu wananunulika, watu wanafanya. Ndio maana sasa watu kama wale kila mkitaka kwenda hivi lazima unakuta huyu kaja katoka kafanya lake huku, kaja katoka kafanya lake huku, mara huyu.
Sasa hizo usiweke kama dosari ya taifa. Hizo ni changamoto za mtu mmoja mmoja, ni mtu ambaye anaangalia shida zake na sio kuliangalia taifa lake. Sijui unanielewa?
Na yule anafanya kwamba dosari kama ya taifa, kwa sababu mtu mwenye power akienda tu pembeni hivi, yule mtu mwenye power anaangalia watu wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku akienda pembeni, hata mimi ambaye nawaangalia nikiona mmoja kaja kaenda hivi, labda kanunulika kama wanavyosema, kaenda hivi, mara kafanya hivi, kalarushwa, ya hata mimi nasema kabisa hawa hawana sehemu watanifikisha, ngoja tu nibakie sehemu fulani hivi nitulie. Unajua ukae tu hivi usikilizie, unajua kwa sababu gani wenyewe tu, maanake mbona na migongano, kumbe unaweza kukuta ndo kama hivyo wanavyozungumza. Na ndio maana hata uchaguzi uliofanyika kapita mheshimiwa, tuone kwanza, wametuonyesha mfano kwanza, wametuonyesha mfano wao kwanza mkubwa,
Mimi nimependa japokuwa tulichukua dunia ipi, watu wengi tumeona.
na dunia imeona, dunia imeona. Balozi ngapi zimeenda?
Unapozungumzia, nisikilize kwanza, nisikilize, sio balozi ngapi zimeenda.
Balozi ngapi zimeenda?
Mabalozi walikuwa na kazi zao nyingi pale, ni nini, wawakilishi wa mabalozi tena zilikuwa ngapi? Sio 4 sio 5 ndio walikuwepo.
Pale kulikuwa na Marekani, kulikuwa na Brazili, kulikuwa na Nigeria, kulikuwa na nyingi, yani karibia.
Hakuna, walikuwa kama sio 4 3 bwana.
Haya, kama balozi wa Marekani yuko pale ndani, yuko pale ndani wa Marekani, United States.
Unahisi Trump alikuwa anajua? Acha mambo ya kipumbavu. Trump kwanza umeona sera Trump?
Sasa nikuulize
Sera Trump umeona? Ameingia tu madarakani amesema taifa la Marekani jinsia hizi mbili, mwanamke na mwanaume. Hataki tena ujinga. Hataki tena ujinga.
Alafu sasa umeona hizo kauli hizo? Hizo kauli za kusema hivyo. Yaani usizanie kwamba kuna watu muda wote wanamaanisha.
Yule baba anamaanisha. Nisikilize. Unamwona yule baba? Yule baba ni mtu ambaye yuko very hivi. Pamoja na uendazimu wake wote, yule baba yuko kwanza, yule ni bilionea. Alafu hayumbishwi. Ngoja nikwambie, yule umeona alichosema kuhusu wakimbizi?
Sijasikia.
Amesema Marekani inatakiwa ijengwe na Wamarekani wenyewe. Sasa nyinyi watu mliovamia vamia mnarudi makwenu. Kweli katoa ndege na watu wanarudi. Katoa ndege na watu wanarudi. Na usiporudi shaba.
Hiyo alizungumzia.
Sijui unanielewa?
Hiyo alizungumzia.
Sasa ndio hicho kitu ambacho mimi nakizungumzia.
Hiyo alizungumzia.
Kwa nini hata serikali za mitaa zisiseme sasa jamani, mitaani jinsia mbili, mwanamke na mwanaume, afu sisi tukadili na matomboi, tukadili na watu waliobadilisha jinsia.
Ili udhibiti kwanza iko kitu cha kwanza kabisa, lazima udhibiti iko chanzo cha iko kitu.
Nilijua tu. Nilijua hujawahi kuongea kitu kawaida.
Wewe uwezi ukasemaje? Uwezi
Wewe ni mtu ambaye lazima utafute ugumu ulipo.
sio ugumu. Wewe uwezi ukataka nanga, unaweza kadondosha hii nyumba kwa kukata huku juu.
Wewe lazima utafute ugumu ulipo. Ngoja ni kwa hakuna kitu kama hicho. Haya, ngoja. Kipindi cha Konda Boy, Mbona ya mambo alikuwa anaonekana kama magumu? Mbona alikuwa anaonekana kama magumu?
Mambo yalikuwa yani sasa kipindi cha Konda, au sio?
Ehe.
Mambo yalikuwa yanaonekana magumu kwa sababu gani? Alitengeneza taswira fulani kwenye jamii.
Sasa kwa nini tusitengeneze kama taifa? Tusitengeneze kama mtaa, tusitengeneze kama kitongoji.
Sasa
Kitongoji ambacho kinaonyesha kuna wale wehu, tuangalie jinsi gani tunadili nao kipapendikula.
sawa, lakini tambua kwamba kila shule nzuri, kila shule nzuri watu wanakula mafuta ya taa shule.
Hapo kwenye utabu. Toka, sitaki mifano yako, sitaki. Sitaki mifano yako. Sitaki mimi mifano yako.
Haya,
Kila mtu afanye mambo yake kwa sababu najua mimi na wewe tutakuja kubishana hapa, tutakuja kugombana bure.
wenye ada kubwa, mtoto anakula mafuta taa shuleni, unamtengeneza nani?
Haya, sitaki. Haya, sitaki. Haya, basi, yaisha.
Mtoto anakula mafuta taa shuleni, unamtengeneza nani?